Kuwasilisha utekelezaji wa majukumu ya Kamati ya Fedha na Utawala kwa kipindi cha Oktoba Disemba 2020. Mheshimiwa Mstahiki Meya, katika kipindi cha kuanzia mwezi Oktoba hadi Disemba 2020, Kamati ya Kudumu ya Fedha na Utawala imesimamia utekelezaji wa shughuli mbalimbali za uendeshaji na usimamizi wa miradi ya maendeleo kupitia vikao vyake vya kikanuni kama vilivyoambatanishwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha Oktoba hadi Disemba 2020, Kamati ya Fedha na Utawala imesimamia matumizi ya fedha za umma na ukusanyaji wa mapato ya ndani. Halmashauri imekusanya jumla ya bilioni 15 milioni 374 laki 183 854.83 sawa na asilimia 102. Mheshimiwa Mstahiki Meya, kamati ililizia manunuzi yaliyofanyika Oktoba hadi Disemba 2020 yenye thamani ya shilingi milioni 604 laki 330 114.04 kwa bidhaa mtambuka, huduma za kishauri, zisizo za kiushauri na kazi za ujenzi. Pia kamati ililizia maamuzi ya bodi ya zabuni yaliyofanyika kupitia vikao vyake vinne vya kisheria. Mheshimiwa Mstahiki Meya, kamati ilijadili taarifa ya utekelezaji wa miradi na kukagua kutembelea miradi ya maendeleo. Katika kipindi hiki halmashauri ilichangia jumla ya shilingi bilioni 4 milioni 462 laki 687 286.43 sawa na asilimia 80.4 ya makisio ya shilingi bilioni 5 milioni 554 laki 948 764.40 katika miradi ya maendeleo kutoka makusanyo ya ndani. Kamati inaendelea kusimamia na kutekeleza miradi ifuatayo: ujenzi wa soko la Kisutu, machinjio ya Vingunguti, zahanati ya Bangulo, kituo cha afya Guluka Kwalala, hospitali ya wilaya Kivule, ujenzi wa barabara mbalimbali kupitia programu ya DMDP na ujenzi wa madarasa. Mheshimiwa Mstahiki Meya, kamati ilijadili na kuzitolea maamuzi taarifa mbalimbali za utendaji za idara ya utawala na utumishi, teknolojia ya habari na mawasiliano, fedha na biashara, mipango, takwimu na ufuatiliaji, ugavi na manunuzi, uchaguzi, sheria na usalama na ukaguzi wa ndani. Aidha, ilikaa na kuyatolea maamuzi ya masuala ya kiutumishi. Mheshimiwa Mstahiki Meya, naomba baraza lako lipokee na kulizia utekelezaji wa kazi mbalimbali na utekelezaji wa miradi ya maendeleo kupitia miktasari iliyoambatanishwa katika taarifa hii ili kuwa kumbukumbu sahihi za vikao vya halmashauri vilivyofanyika katika kipindi cha Oktoba hadi Desemba 2020. Naomba kuwasilisha kwa niaba ya mwenyekiti wa kamati ya fedha.